Nesigilo kinonga chapwa mpate nacho magome hapo. Bwana sifiwe sana. Siku moja wakati nilikuwa nahubiri Kishushe, unajua zile mizimu zinaonaga watumishi sana. Na hiyo mama amejifanya ni yeye ameokoka na amejawa na roho. Lakini kwa sababu ninawajua wale wale, nilikuwa nimeenda na ndugu mwingine kufika tu, haleluya, cha baba Mulungu macha, hata mwanikona sinawajera. Baba Mulungu wabechanya mzini. Ndio sawa. Nimekobonyerwe kwa bantu ba Mulungu bikicho, takwambia kunda bana. Kunda malombe kabisa ndio hata. Ataji nacha tasiwe chabe nacha lomba. Na kurejea ujumbe wako. Hadi mwana ati mwana mgoso kanisa ati mwana beta sia bantu. Sasa tukuulize mambo ya nini ya cheo chako. Sasa mama, hey, kabla hujaokoka ulitoka hapa na mzee, mkaenda mahali na mkaenda mkaleta kibuyu chenu cherigita, na ulipoenda hiyo kitu uko naye, lakini ulipokuja ukaokoka, ulikuwa unataka kuchoma hizo vitu, kijana yako akasema usichome, ili ni pesa. Kwa nipata mkeka kapa mdawano kakora kwamba ili ni pesa, kwa hivyo shekeli ndikorwa na hubu ateri na mkate ankumanje batumishi ba Mulungu babecha hii mikate ni percent yako kunekwa kwa sababu ya shekeli. Bwana sasa unajua aliona hii mzee wazimu. Mzee sasa saa hii kulikuwa na watoto wake na huyo ndugu, maana yake ni kama ukoo wao. Mwambia tumesimama hivi, unaona mkono yangu hivi, walanga acha, hai walanga toka hapa. Uende, sasa mkono wako na uorwa. Utakuta mama ametolewa nguo. Wale kitu. Hai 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 hai. Wewe toka, hata si mbali. Sitaki nitoke hapa, nataka tu nikae hapa. Ungoje. Nikungoje hapa. Hai weke dada bamba fuma. Nenda. Hai, kuna kabona. Hodi hai deka kazi keti ncha shika maso wamejua ni wateja wamekuja. Hai keti nyanya na bemberi ya mbeni. Katasa serongo mpaka kabona mafuta nguku amania na shekeleka ngasha biko. Sasa hiyo shekele ilikuwa kali pia. Kwa hiyo kabona chini bonyo. Ha? Wakarudi. Ha? Apostoli, hai, nilo. Hai. Nilo kwa nabii uzara. Inyo ni mwabegora ni nabii. Maana mkabona he. Sasa mkirudi hori. Hata sasa nemo na kirilo nichi. Nesikia mdabana. Maana sasa na unajua ilifanyika hivi. Ila mzee wakati huyu mama ameokoka, yule mzee akasema kwamba vitu ichome. Kijana akasema msichome. Zile zilichomwa ni zile mbaya. Zile zilichomwa ni zile mbaya. Yule mzee akakufa, mama akabaki na kijana. Sasa hapa ndiposa Samuel anasema nimejuta Kuokoa huyu mtu, kwa sababu nilipomuokoa hakunifuata. Haleluya. Na hivyo ndiposa unakuta familia nyingi saa hizi kuna mateso, kwa sababu watu walipofuata Mungu, walipoona raha, waliwachana na Mungu. Hata watu wengi walipata biashara kubwa kubwa tu, walipopata biashara wakaenda. Haleluya. Makosa ni ya nani? Ni yako wewe. Maanake Mungu anasema nilipokutia mafuta ninajuta kwa sababu umerudi nyuma.